Tanzania oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mwalimu Nyerere oye! Wanawake na Nyerere oye! Mgeni wetu rasmi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Salome Makamba, mbunge, naibu waziri wetu wa Wizara ya Nishati, mwenyekiti wa wanawake na Nyerere, walezi wote wa wanawake na Nyerere, Mheshimiwa sana Alan Mvano, mbunge kule nyumbani Kakonko, mkoa wa Kigoma, viongozi wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi, wadhamini wetu, waheshimiwa machifu. Machifu kwa kweli sio waheshimiwa, hao wanaitwa watambule. Machifu, wageni wetu maalum kutoka maeneo mbalimbali, wanawake wote na Nyerere, wanasanaa na wenzetu ambao kwa hakika leo wanaendelea kuturusha hewani vyombo vya habari, naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Dodoma, Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kumheshimisha Baba wa Taifa, kwa kuwa tumekaa muda mrefu tulio wengi, ukiwaondoa wenzetu ambao wanasare kemkem, wanawake ile kwaya, sisi wote tumekaa muda mrefu, basi naomba muungane nami kumheshimisha Baba wa Taifa. Makofi yapigwe. Baba wa Taifa amefanya kazi kubwa katika taifa letu, na mnamo mwaka 2021 taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hakika ilizaliwa, na ilizaliwa kwa mambo makubwa matatu. Moja, kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa kumwenzi Baba wa Taifa kwa mazuri ambayo amelifanyia taifa letu. Lakini la pili ni kuwarithisha vijana wetu na watoto wetu mambo yote mazuri aliyolifanyia Baba wa Taifa taifa letu. Na ndio maana wenzetu wa maliasili wanasema tumerithishwa tuwarithishe. Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha tunamuenzi Baba wa Taifa kwa vitendo, kwa kuhakikisha yale mambo yote ya msingi ya taifa letu aliyoyafanya yanatekelezwa barabara, ikiwemo amani, mshikamano wa kitaifa, kutendeana haki wa Tanzania bila kubaguana, iwe kwa dini iwe kwa rangi. Muungano wetu tuulinde, lakini kubwa zaidi tubaki wamoja. Hayo mambo Mwalimu ameyafanya na ndiyo msingi mzuri, na kila rais aliyekuja mpaka Rais Samia Suluhu Hassan tunaye leo alielekeza mwaka 22 kwamba pigeni, tengenezeni makongamano ya kutosha katika kumtangaza Baba wa Taifa ili taifa letu liendelee kuelewa kwamba hakika aliweka misingi mizuri. Wako watu wanafikiri mataifa mengine ni bora kuliko Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi ni shahidi, kama kiongozi ametembea huko nje anajua, na nyinyi lazima mfahamu kwamba taifa hili ni taifa la pekee. Pigeni makofi mengi kwake Mungu kwa kazi aliyofanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na hili tuliona kwamba tuzungumze na kina mama hawa kwamba si vema Mwalimu alijali makundi yote, watoto walindwe, vijana waendelezwe, Akina mama wanao nafasi kubwa katika malezi, wapewe nafasi. Akina baba kama viongozi na kichwa cha familia wahakikishe kwamba familia zao ziko madhubuti na vivyo kulifanya taifa letu liwe madhubuti. Kwa hiyo tuliwaomba kina mama kwamba mnaonaje hatuwaondoe kwenye vikoba vyenu huko? Nikawaambia kabisa na ile kausha damu achaneni nayo. Kama kuna wengine bado wanakaushwa, sasa hiyo mnajitakia wenyewe. Tukaomba kwamba hebu jiungeni ili tushiriki kwa pamoja kama sauti ya walezi, ninyi wanawake mfanye mambo makubwa, na wamejitangaza pale, ujenzi wa taifa washiriki kikamilifu, malezi ya watoto na vijana wetu, na maadili ya vijana, maadili ya taifa, kwa heshima na utukufu wa taifa letu. Ndio mgeni rasmi, walipoandaa shughuli hii, nilipata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Deo Ndejembi mbunge. Alipenda kabisa awepo na nyinyi, ataeleza naibu waziri. Akasema kweli ningelikuwepo ningefanya, lakini kwa sababu mmetufuata Wizara ya Nishati, hatukosi, tuna hazina ya kutosha. Akasema nitamuomba naibu waziri wangu aifanye kazi hiyo. Kwanza ni mwanamama na shughuli ya kina mama. Makofi hayatoshi hayo. Ngoja nitoe siri, tunalikuwepo pale mezani wakati anamuomba, akasema na mzee Mavunde yuko hapa, sasa nakataa kuanzia wapi? Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa kama kiongozi akasema ndio, nitakuja kuifanya kazi hiyo. Pigeni makofi mengi na vigelegele tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niungane na mwenyekiti na viongozi wote wa Wanawake na Nyerere kwamba tukushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi, na tukushukuru sana kwa sababu umeamua kwa dhati kuona umuhimu wa kuwaendeleza wakina mama hawa kupitia kikundi chao cha taasisi, kikundi chao cha wanawake na Mwalimu Nyerere chini ya mwamvuli wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo inaongozwa na Mzee Kimiti Paul, waziri mstaafu, na mwenyekiti wa bodi Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pindi, waziri mkuu mstaafu. Na nazungumza naye mimi ni mdogo wao kwa maana ya utumishi, mimi ni makamu mwenyekiti taifa pia, licha ya kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma. Na yule aliyetoa mada ya kuwachukua watu wafanyia biashara, Bwana Christopher Dominic ndio katibu wetu wa mkoa wa Dodoma. Kwa sisi tunakushukuru sana kwa sababu umeamua kwa dhati kutubeba katika tukio hili. Kwa nami niungane na mwenyekiti kukuomba, kuwahamasisha na kuwashajaisha wageni wote walioalikwa ili waunge mkono wanawake hawa. Wengine ni wanawake wenzao, wengine ni sisi akina baba, wengine ni taasisi. Basi ingependeza sana kama tutaunga mkono, na kauli hii tunaomba itoke kwako, kwani kwa kweli baraka zote unazo. Wagogo wanasema ukimwona mgeni rasmi ametulia na ukumbi umetulia, huyo ana upako. Pigeni makofi sana. Wagogo wanasema yena chitwe, yani Mungu amempa tayari baraka zote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwamba nikuhakikishie kwamba taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere itaendelea kushirikiana na serikali, itashirikiana na wanawake na Mwalimu Nyerere kuona kwamba azima yao imepata mafanikio makubwa. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Deo Ndejembi akiwa waziri wa ardhi wakati huo alihakikisha amewapa kipande cha ardhi wanawake hawa. Pigeni makofi mengi sana. Baada ya kusema hayo na kabla sijakuomba sasa uifanye kazi hiyo, Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu mkubwa kwa dakika moja moja, ukiniruhusu tusikie tu salamu kwa dakika moja moja, sawa sawa na mistari 15 kama ulikuwa unasoma. Nianze na Mheshimiwa mbunge wa Kakonko, Mheshimiwa Alan Mvano, ambaye pia wanawake na Nyerere wamemchukua kama mmoja wa washauri wao na wadhamini wao. Pigeni makofi tafadhali.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, naomba wote mlioko hapa, kama unampenda Mungu, kama unajiona uko salama na una amani ya kutosha, tupunge mkono juu. Punga mkono, punga mkono. Samia oye! Akina mama oye! Salome Makamba oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kushukuru sana kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kutuweka hapa salama, lakini vile vile niwashukuru sana wanawake na Mwalimu Nyerere kwa kuniona na kwa kunishirikisha mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Na kwa kweli kwa sababu ya muda siwezi kueleza yote, lakini niseme kwamba hadi sasa tayari nimekwisha onja upendo wa akina mama hawa wa wanawake na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba vile vile niwapongeze sana wanawake na Mwalimu Nyerere kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika taifa letu, malezi na kuhamasisha maendeleo ya taifa na ujenzi wa taifa letu. Niwapongeze sana na niwatie moyo kwamba kazi hii mnaiweza. Kazeni buti, fanyeni kazi kwa moyo, kwa jitihada. Binafsi ninaamini kabisa kwamba kwa ushirikiano mlionao, kwa upendo mlionao, na tukiweka nguvu pamoja, basi tutafika mbali. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwa nanyi na ninaamini kazi hiyo mtaifanya vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, nipende kusema vile vile kwamba ninaposema kwamba mimi ni sehemu ya familia hii, yapo mengi lakini siwezi kuyasema yote. Moja tu naomba uniruhusu Mheshimiwa mgeni rasmi niliseme. Mke wangu pia ni sehemu ya familia hii. Kwa hiyo naomba naye kule aliko walau asimame apunge hata mkono. Kule aliko apunge mkono tu. Basi tunawashukuru sana wanawake na Mwalimu Nyerere kwa kutupokea kama familia, na tunaamini tutaendelea kushirikiana katika kuifanya kazi hii. Mwisho, kwa kumalizia kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze na nikushukuru kwa kukubali kufika. Na kwa sababu sisi ni wanasiasa, tukipewa nafasi ya kuzungumza tunaweza tukazungumza mpaka kesho, lakini naomba uniruhusu niseme moja tu ili ndugu zetu hawa waweze kujua.
Tutakuita tena.
Ndugu zangu, wanawake wana nguvu, na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe mnaona kazi kubwa anayoifanya, mnaona kazi kubwa wanazofanya mawaziri aliowateua, na kipekee hapa tunaye Mheshimiwa Salome Makamba. Niwaambie Mheshimiwa Salome ni mchapakazi kweli kweli. Tukimpigia simu sisi wabunge, hata kama ni usiku, anapokea na anafanya kazi. Lakini vile vile jambo moja muhimu sana, hata yeye niliwahi kumwambia, ni mnyenyekevu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuwaombee sana viongozi wetu hawa ambao wanatumia muda wao, wanatumia nguvu yao kujenga taifa letu. Tumuombee sana Mheshimiwa Rais na tuombeane sisi wenyewe, tuishi kwa upendo, tuweke nguvu pamoja. Tukiyafanya hayo, taifa letu litaendelea kuwa taifa bora na tutakuwa na amani katika siku zote za maisha yetu. Baada ya kuyasema haya, ninashukuru sana kwa nafasi. Mwenyezi Mungu awabariki, bado tuko pamoja. Asanteni sana.